Bishop Dr. David Macharia, the General Overseer of the Full Gospel Churches of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocols observed, and I see the governor of this great county. Mimi natoka huko Kandara, Murang'a. Siku hizi sisi wote kwa jumla tunaitwa watu wa mlima, na hata upande huu pia kuna watu wa bonde la Ufa, watu wa mlima. Kila Mkenya ako kwa hii eneo. Tunawashukuru sana kwa sababu kwa miaka nafikiri 10 sasa tumeendesha shughuli zetu kwa amani, na tungeomba kwa sababu ya maombi na neema ya Mungu tuendelee na hiyo amani, na sisi tumekuja tukiwa supporters wa His Excellency the Deputy President to congratulate you on this great day. But I agree with my brother Gikaria that we have learned lessons. In fact, I was feeling almost scandalized kwa sababu nimeona kanisa kuna mambo nyingi tumekataa kusoma, kwa sababu kama hii ingekuwa ni wakati wa siasa, ni ile inaitwa tallying center, kwa sababu the AGM was happening in this area. There would be conflict, there would be shouting, there would be things that are not very tidy. So we have learned and we know going forward, Your Excellency, Kenyans have made a decision that they will make decisions because they have seen how we deliver services to them. Kwa hivyo, wakati ukifika, pia sisi Wakenya tutahitaji pale tutaweka kura that that should be the decision. The will of the people will definitely be respected. Si Wakenya mungependa tukimalizana na next year 2022, BBI iliisha, lakini 2022, si unajua hiyo ilikuwa another interlude, but 2022 is coming, it's only 13 months. We should pray that we vote peacefully and that the will of the Kenyan people by the ballot will determine the next president of the Republic of Kenya and all other leaders. Na mimi nitakuwa mmoja wa hao huko Murang'a, Kandara, na ninajua maombi ya kanisa itaenda na sisi. We will also want to work with this church because in Murima tuko na very many of your members and we shall make sure we look out for them. Asanteni sana. Thank you very much.
Thank you.